Hapa ni katika ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Longido. Wilayani Karatu napo ujenzi wa hospitali unaendelea na wananchi nao wameshuhudiwa wakishiriki nguvu kazi wakiwa na matumaini ya kupata huduma bora za afya hapo baadaye.
Tunapenda sana hospitali, huduma tumeletewa, maana tukiwa tunajifungua tunaendaga mbali hospitalini. Kwa hiyo tunapenda sana tumeletewa huduma karibu.
Huduma si ziko mbali, unakuta mtu ameshazidiwa, unatafuta usafiri mpaka upate hapo ndio uende hospitali ya mbali.
Tutajituma kadri ya uwezo wetu, na tunaiomba serikali iweze kutuma kile ambacho kinawahusu, na sisi tutawajibika pale maelekezo ya serikali yanapotolewa.
Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amewaongoza wakazi wa maeneo hayo pamoja na viongozi wa wilaya kwa kushiriki katika hatua za awali za ujenzi wa hospitali hizo.
Tangu wilaya Karatu ilivyoanza hatuna hospitali ya wilaya, tumekuwa tukitumia hospitali teule ambayo inaendeshwa na kanisa la KKKT. Lakini sisi kama wilaya tumejipanga vizuri kabisa. Milioni 500 tulishapokea, lakini na halmashauri ina milioni 32.1. Kwa pesa zote hizi kama mnavyoona, tunaamini majengo matatu yanawezekana.
Tumeanza kujenga hospitali nne kwa wilaya zote nne ambazo zimebakia. Tumeona juzi tulikuwa tunashirikiana na wananchi kule Longido kuchimba msingi, Ngorongoro tayari tumeshaanza kuchimba msingi, wilaya jiji la Arusha na wenyewe tayari pia jengo moja limeshakamilika, tunajenga majengo mengine mawili, na leo tuko wilaya ya Karatu ambako tunashirikiana na wananchi kwenye kuchimba misingi. Na wilaya ya Karatu watu wengi walidhani kwamba wananchi wanaweza wasijitokeze kushiriki shughuli za maendeleo, lakini kwa ambavyo tumeona leo ni ishara kwamba maendeleo hayana chama, ni ishara ya kwamba wananchi wamemuelewa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, lakini ni ishara ya kwamba pia wananchi wana kiu kubwa kupata hospitali yao ya wilaya.
Serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Longido, huku Karatu na Ngorongoro zikipatiwa shilingi milioni 500 kila mmoja kwa ajili ya miradi hiyo. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.